Tabata ilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao watuhumiwa hawa inadaiwa wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya kihalifu vya kuhamasisha watu kufanya wizi wa pikipiki na wao kuzipokea na baadaye kuziuza katika maeneo mengine tofauti tofauti ikiwa ni pamoja na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Watuhumiwa hawa ambao walikamatwa walifahamika kwa majina ya Hamadi Mohamed Kamea au maarufu kama Mpemba, huyu ana umri wa miaka 49, mkazi wa Kigogo, na mwingine alifahamika kwa jina la Abdul Ramadhani maarufu kama Ali mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni mkazi wa eneo la Yombo. Hatua ya awali wamekutwa na pikipiki mbili wakiwa kwenye harakati ya kuziuza na upelelezi zaidi unaendelea, na jeshi la polisi la kanda maalum ya Dar es Salaam lina hakika watu wote ambao wamekuwa wakihusika na wizi wa pikipiki au kuwanyang'anya vijana wa bodaboda pikipiki au kuwajeruhi na baadaye kuwepo kikundi cha watu ambao wanazinunua kwa bei rahisi na wao kuziuza tena kwa bei rahisi. Biashara hiyo itawapa matata, biashara hiyo itawapa matatizo makubwa, na hawa waliokamatwa itakuwa ni mfano katika kuwashughulikia, na tutahakikisha mifumo ya kisheria inafanya kazi ili iwe sehemu ya onyo kwa kutumia mifumo ya kisheria kwamba biashara hiyo hailipi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam pia katika kipindi hiki cha mwezi Juni hadi Julai mwaka huu wa 2025 imekuwa ikifuatilia mashauri mbalimbali hasa kwa watuhumiwa waliokamatwa wakijihusisha na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ambapo vitendo vile ambavyo vinaudhi ni vitendo vya kubaka, vitendo vya kulawiti watoto wadogo, lakini pia wanawake. Haya ni makosa ambayo yamekuwa yakileta taharuki katika jamii, na miongoni mwa ufuatiliaji wa mashauri hayo kwa kupitia ofisi zetu za mashtaka tunashirikiana nazo, lakini kuwapeleka watuhumiwa mahakamani na kuwafanya wale waliofanyiwa vitendo vile vya kikatili watoe ushahidi mahakamani. Jeshi linapenda kuarifu kuwa kupitia mifumo hiyo ya haki jinai, watuhumiwa Musa Bakari mwenye miaka 36, huyu ni dereva na mkazi wa Mbezi Makabe, alipatikana na hatia na hivyo kuhukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti. Narudia, mtuhumiwa Musa Bakari mwenye umri wa miaka 36 ambaye alikamatwa, baadaye akachunguzwa na baadaye akapelekwa mahakamani kupitia ofisi ya mashtaka ya taifa. Mwezi huo wa saba alipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti.
Let it go.